Mbele yenu ni mabalozi wa usalama barabarani, lakini tukishirikiana na wadau mbalimbali. Hapa mnaona tuna jeshi la polisi, lakini tunaona mamlaka ya udhibiti wa usafiri ya ardhini LATRA, pamoja na wenzetu jeshi la zimamoto. Tumekuja hapa kuwakumbusha mambo matatu ambayo yanawakumba nyie mkiwa safarini. Sawa ndugu zangu abiria, tuko hapa kuwakumbusha kwa sababu nyie ndio mnaenda na gari, lakini jeshi la polisi mnamwacha stendi hapo, lakini mnakutana naye mbele. Mwenzetu wa LATRA pia mnawaacha hapa. Sasa mambo ambayo tunataka kuwakumbusha ni yale ambayo yanawagusa nyie moja kwa moja. Nyie ndio mnaosafiri na gari. Mnapokuwa safarini huko barabarani kuna mambo mengi sana ambayo yanafanya nini? Mnakumbana nayo. Si ndio abiria? Mambo hayo ambayo mnakumbana nayo ni ukosefu wa tiketi ya safari, lakini kuzidishiwa nauli, si ndivyo?
Wewe ingia kwenye, namtaka conductor. Weka kwenye steering.
Hamzidishiwi nauli? Hamzidishiwi nauli? Hata mkiona aibu kusema sisi pia ni abiria, uoga tunapanda magari haya haya muda wote, tunafanya nini?
Konda ingia basi. Konda kwa wewe.
Tunapanda. Sawa ndugu zangu abiria, mpo kwenye gari, mnaona gari linatembea, dereva anakimbia ama dereva wanashindana, wanaendesha gari kwa mwendo kasi. Nyie ambao mko kwenye gari ndo wenye jukumu la kufanya nini? La kumwambia dereva punguza mwendo. Sawa abiria, nyie ndo wenye jukumu la kumwambia dereva punguza mwendo. Au unakuta dereva anaendesha gari ana overtake mpaka kwenye kona ambayo haistahili, haoni mbele wala huko anayekuja naye hamuoni yeye. Mwisho wa siku wanaenda kukutana uso kwa uso. Baadaye sasa nyie mnaenda kuwa mashuhuda hospitali, sio pale ambapo mko na dereva na gari lenu. Hospitali ndio mnaanza kusema dereva alikuwa anakimbia sana.
Wewe Frankie, unaitwa Frankie, weka hiyo.
Sasa dereva kama alikuwa anakimbia sana, wewe ulitimiza jukumu lako ukiwa wapi? Kwa nini usimwambie mkiwa kwenye gari mle mle? Sijui kama naeleweka vizuri eh?
Chako hicho.
Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo maisha ni ya kwenu, sio ya huyu dereva wenu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kama maisha ni ya kwenu, nyie ndio mnatakiwa muwe mstari wa mbele. Niwaambie kitu kimoja ni kwamba nyie ndo waajiri wa dereva kwa wakati huu mkiwa kwenye gari. Sawa jamani? Nyie ndo mnaomlipa dereva. Bila nyie kupanda kwenye hii gari, dereva hawezi kulipa chochote na mwenye gari hawezi kumpa gari, basi abebe mawe. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu yeye ndo mwenye jukumu la kusafirisha abiria. Kwa hiyo anatakiwa wasikilize nyie. Mkimwambia dereva punguza mwendo, dereva anatakiwa punguze mwendo. Sawa? Dereva usi overtake, anatakiwa asifanye nini? Asi overtake. Dereva acha kuongea na simu, hatakiwi kufanya nini? Kuongea na simu. Hiyo ni kwa ajili ya usalama wenu, sio kwa ajili ya usalama wa kwake, kwa sababu yeye huwezi jua mpaka anaamua kabisa kuongea na simu, na tunajua kabisa madhara ya simu. Mwingine anaweza akawa anaongea na simu nyumbani, ameacha mgonjwa, mgonjwa naye ni mke wake, unamwambia bana, wewe mgonjwa huyu mke wako huko ameaga mashindano, alafu humo amejaza abiria 30. Hivi mnategemea nini kinatokea? Mko Sengerema mnashuka pale. Zingatie tiketi za safari. Tiketi za safari ili ikamilike inatakiwa iwe na vitu vitatu. Cha kwanza, majina yako kamili. Tumeelewana? Mimi naitwa Festo Mamboleo. Tiketi inatakiwa iandikwe Festo Moshi, I mean Festo Mamboleo. Sawa? Lakini iandikwe tarehe ya safari na namba ya gari. Kwa sababu mnaweza mkapanda hii gari hapa tuliopo hii. Mwenye hii gari ana magari zaidi ya 10. Kwa hiyo asipoandika namba ya gari, hii gari ikipata changamoto huko njiani, anaweza kawakana kwamba sio gari hiyo, siku hiyo mimi sikukutoa hiyo gari. Kwa hiyo hakikisha tiketi yako nayoandikiwa imepewa majina yote ya kwako, lakini pia imepewa tarehe ya safari na namba ya gari husika iwepo kwenye nini? Iwepo kwenye hiyo tiketi. Nafikiri tumeelewana vizuri.
Kondakta gari pia.
Tumeelewana vizuri eh? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Abiria, habari za wakati huu? Poleni na safari. Nina maelekezo machache kwa kondakta. Mnavyoanza safari yenu na mkisha mlipa kondakta nauli, abiria ni wajibu wako kulipa nauli halali, sawa? Lakini pia una haki ya kudai tiketi baada ya kulipa nauli. Kondakta una wajibu wa kutoa tiketi kwa kila nauli unayokuwa umechukua kwa abiria, lakini una haki ya kudai nauli kwa kila abiria unayemsafirisha. Ni maelekezo ya serikali na mamlaka inayotoa leseni za usafirishaji wewe kuhakikisha hao abiria wanasafiri kwa usalama na wanasafiri bila kubuguziwa. Kwa hiyo lugha unayotumia kwa abiria wako wewe ni lugha rafiki na ya upendo. Lakini pia kuna wafanyabiashara sasa hivi mnawaruhusu wanaingia ndani ya magari ya abiria, haitakiwi.
Kuna watu wanatoa mahubiri ya dini ndani ya vyombo vya usafiri, haitakiwi. Kama ni swala la maombi au dua zifanyike kabla gari haijaondoka, lakini gari inapokuwa safarini asiwepo mtu mwingine ndani ya gari ambaye si abiria wa gari yako, asiwe mfanyabiashara wala mtu anayehubiri mambo ya dini. Lakini pia waelekeze abiria kwa mtu yote mwenye changamoto akuone kwa ajili ya kupata msaada, kwa sababu kuna wengine anaweza kawa anaumwa au amepata shida nyingine yoyote ile, na anapokuwa amekuwasilishia hiyo shida yako, kama itakulazimu kusimama mahali, ongea na dereva, mtafute sehemu salama ili abiria aweze kupata msaada. Lakini unapokuwa ndani ya usafiri, hakikisha mna dustbin ya kuwekea nini takataka. Myatunze mazingira ndani ya gari na nje ya gari. Takataka zote zinazozalishwa ndani ya gari ziwe kwenye dustbin. Na nyinyi takataka zinazokuwa zimekaa kwenye dustbin msitupe polini, mziweke kwenye maeneo rasmi, kwenye vituo vya mabasi au sehemu ambako kuna ni mahali rasmi kwa ajili ya kutupa nini takataka. Naomba kuona kitabu chako cha tiketi cha abiria.
Na afande anacho.
Lete hicho, lete.
Kuna kile kingine.
Umeanza kutumia lini?
Hicho ndo naanza kutumia.
Umeanza kutumia.
Kimeisha.
Kimeisha. Haya, hakikisha.
Hichi ndo kimeisha.
Sawa. Hakikisha unapochukua nauli kwa abiria, unamwandikia abiria tiketi, uandike majina yake kikamilifu. Na abiria niombe, kuna shida ya abiria, mnataja majina ya watoto wenu, mama fulani, mama baba fulani, andika majina yako kamili, angalau majina mawili, sawa? Usimwambie tu Fredi, unaweza mkaa kuna Fredi watatu kwenye hili gari. Namba ya gari, hakikisha unaandika namba ya gari anayosafiri nayo abiria na tarehe ya safari. Sawa kondakta, niwatakie safari njema. Abiria pia mkitumia vituo vya njiani vya askari vya ukaguzi, kama una changamoto yote kutoa taarifa. Anapoingia afisa wa LATRA, afisa wa jeshi la polisi kwa ajili ya kutaka taarifa, mpeni ushirikiano.
Majina anaitwa Sergeant Esther Kinyaga, ni afisa habari msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani RSA mkoa wa Mbeya. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na mabalozi wa usalama barabarani, leo tupo katika mkoa wa Songwe na lengo kubwa la kuja huku ni kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, hasa katika vyombo vya usafiri na usafirishaji, hasa katika swala zima la matumizi sahihi ya namba ya kifaa cha kuzimia moto ambayo tunaita portable fire extinguisher. Lakini pia tumetoa elimu jinsi ya kutumia au njia sahihi za utoaji wa taarifa za majanga Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba za dharura ambayo ni 114. Tunafanya hivi kwa sababu watu wengi hawajui sehemu sahihi ya kutoa taarifa za majanga ya ajali barabarani zinapokuwa zikitokea. Hivyo zimamoto tumekuwa na jukumu kubwa la kupita maeneo mbalimbali katika stendi hii kutoa elimu hiyo ili watu waweze kujua ni jinsi gani wanaweza kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Sambamba na hilo pia tumetoa elimu juu ya majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wengi wanaamini zimamoto kazi yetu kubwa ni kuzima moto, lakini kumbe zimamoto tunafanya pia uokoaji, na ndio maana tunashirikiana na mabalozi wa usalama barabarani ili watu waweze kutambua majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa sasa hivi hali imekuwa ni shwari, na ndio maana tukio lolote likitokea, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumekuwa watu wa kwanza kupata taarifa. Hatujaishia tu kupata taarifa, wakati mwingine unakuta labda gari au nyumba inawaka moto. Tukifika eneo la tukio tunakuta wananchi tayari wameudhibiti ule moto, na hii ni kutokana na elimu ambayo wanaipata, wanaifanyia kazi na kuielewa.